Hivi ikatokea ukapata fursa ya kufika sehemu ambapo watu wote wameweza kulala hawajitambui, yani hakuna hata mmoja ambaye ana uwezo wa kujigusa. Bwana, ni kipi ambacho unaweza ukakifanya? Najua majibu utakuwa nayo mwenyewe. Sasa leo ndani ya hii filamu bwana, kutana na kijana Samuel. Yeye baada ya kuweza kupata taarifa ya kwamba kuna kisiwa ambacho mji mzima watu wote wameweza kupata usingizi, yani hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa na uwezo wa kuamka, Mwamba aliamua kuweza kufunga safari kwenda kupiga picha mbili tatu ili aweze kutengeneza makala ambayo ataweza kumpatia pesa. Lakini baada ya kuweza kufika hapa, alijikuta nazama kwenye penzi zito na bibie moja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Stellar. Samuel alitokea tu kumpenda bibie Stellar baada tu ya kuweza kumwangalia. Bwana, nini hatima ya huyu mwamba pamoja na huyu bibie aliyekuwa amelala pasina kuweza kuamka? Majibu yote tutapata ndani ya hii filamu. Bwana, kitasa kinakwenda kwa jina la A Beautiful Curse, na filamu inaanza usiku mmoja. Hapa tunakutana na kijana aliyekuwa anatambulika kwa jina la Samuel. Bwana, huyu mwamba yeye alikuwa ni photographer na leo alikuwa amefika ili eneo baada ya kuweza kupata taarifa ya kwamba watu wote wa mji huu wameweza kupata na ugonjwa wa ajabu, ugonjwa huu ambao umewapelekea watu wote kuweza kulala na shughuli zote za uzalishaji kuweza kusimama, na chanzo cha huu ugonjwa kilikuwa bado hakitambuliki. Lakini pia sehemu hii bwana ilikuwa inalindwa ili kuweza kuzuia watu wengine kuweza kuingia humu ndani na kuweza kupata haya madhara. Lakini Samuel siku hii ya leo alikuwa amefika hili eneo kwa ajili ya kuweza kupiga picha ili aweze kutengeneza makala. Bwana mwamba safari yake ikaanza mpaka ndani ya basi moja. Hapa alikuta kuna waungwana kibao akiwa wamelala. Mwamba akapiga picha kadhaa, kisha akaweza kuchukua samaki ambaye alikuwa anamilikiwa na kijana mmoja. Samaki huyu mwamba alikuwa anahitaji kwenda kumwangalia ili asiweze kuangamia. Hivyo mwamba baada ya kuweza kutoka pale, safari ikampeleka mpaka ndani ya nyumba moja. Nyumba hii ilikuwa inamilikiwa na mrembo mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Stellar. Lakini mwamba baada ya kuweza kuingia humu ndani, bwana, gari la patrol likaanza kuzunguka, sababu sehemu hii ilikuwa inalindwa na madaktari ambao walikuwa bado wanafanya uchunguzi waweze kung'amua kitendawili cha kung'amua ugonjwa uliokuwa unasumbua hili eneo. Mzee wa kazi baada ya kuweza kumuona mrembo Stellar, bwana, hii iliweza kumshtua sana. Hapa wakati wa usiku, kipindi ambacho amelala, bwana, akaanza kuota kama vile amekutana na huyu bibie ndani ya supermarket na akawa anamsalimia ili angalau aweze kutupa mistari. Lakini bibie Stellar aliweza kumwambia kwamba hakika hii sehemu haujalikwa na mtu yoyote, hivyo si vizuri ukaendelea kukaa hii sehemu. Bwana, mtaalamu wetu aliweza kuamka kutoka usingizini na kuelekea kwa bibie Stellar na kumwambia kwamba sasa ni wakati wa asubuhi, hivyo unapaswa uweze kuamka. Baada ya kujiongelea yale maneno, bwana, mtaalamu akaweza kutoka kwa upande wa nje na kisha akaendelea na harakati zake za kuendelea kupiga picha. Safari ya siku hii ya leo ilimpeleka mpaka ndani ya kanisa. Bwana, hata humu waumini wote walikuwa wamelala mpaka pristi mwenyewe. Hivyo mwamba akaanza kupiga picha, na baada ya kuweza kutoka pale, safari ikampeleka mpaka kwenye mgahawa mmoja. Huu mgahawa bwana, kulikuwa hakuna mtu, lakini yeye baada ya kuweza kufika hapa akaona kama vile yuko yeye pamoja na bibie Stellar wameweza kutoka mtoko. Lakini hapa bibie Stellar alikuwa anamuuliza maswali ya kwamba yeye ni nani, lakini pia amekuja sehemu hii kufanya nini? Je, amekuja kwa ajili ya kuweza kuiba fedha au amekuja kufanya nini? Mtaalamu wetu Samuel akaanza kujitetea na kusema ya kwamba yeye ni mpiga picha tu na ameweza kumzimikia sana bibie huyu, hivyo yupo sehemu hii kwa ajili ya kuweza kutengeneza makala, lakini pia kujaribu kuweka ukaribu naye. Bwana, haya yalikuwa ni mawazo ya mtaalamu wetu Samuel ambayo alikuwa anayapata kipindi ambacho alikuwa anaendeleza harakati zake za kuweza kupiga picha. Mzee wa kazi baada ya kuweza kurudi nyumbani kwa Stellar hapa siku hii ya leo akaamua kuweza kuchukua diary ya huyu bibie, na kipindi ambacho alikuwa anaendelea kuisoma hapa akawa anaona kama vile bibie Stellar alikuwa anampatia story na kumwambia kwamba yeye ndio mtu wa mwisho kabisa kuweza kupata ugonjwa huu wa kulala katika hii sehemu, na anasema ya kwamba mtu wa kwanza kuweza kupata huu ugonjwa alikuwa ni mwalimu wake wa piano. Kinanda cha sauti nzuri ya bibie Stellar kipindi ambacho kilikuwa kinaendelea kugonga katika akili ya mtaalamu wetu Samuel, huku yeye akiendelea kuweza kupiga picha. Hapa huyu mwamba akawa anatafakari kama vile yule bibie alikuwa bado anaendelea kuongea naye. Bibie huyu akaendelea kuongea na kumwambia kwamba hakika ugonjwa huu kipindi ambacho unaanza kukupata utakuwa unasikia hamu kubwa sana kuweza kunywa maji, na hata kama ukiyanywa hayo maji kiu haiwezi kaisha. Bwana mwamba aliendelea kuweza kupiga picha na siku zikaendelea kukatika, huku wataalamu wa afya ambao walikuwa wanaendelea kuweza kufanya uchunguzi katika hili eneo akaendelea kutoa Tahadhari kwa mtu yoyote ambaye atakuwepo katika hili eneo akiendeleza harakati zake za kuweza kupiga picha ama kushuti video, ya kwamba asiweze kugusana na hawa waungwana, kwani kuna baadhi yao ni hatari sana kuweza kuwagusa, na endapo ikitokea ukifanya hivyo basi kuna hatari kubwa ya kuweza kupata huu ugonjwa. Lakini Samuel yeye aliendeleza harakati zake za kuweza kupiga picha, na siku hii ya leo kipindi ambacho alikuwepo supermarket akijaribu kuweza kuchukua mahitaji, bwana ghafla alifika wataalamu wa afya wa hili eneo ambao nao walikuwa wanahitaji kuweza kuchukua baadhi ya mahitaji. Na huyu mtaalamu wa afya baada ya kuweza kuangalia nembo ambayo aliyokuwa nayo huyu mwamba, hivyo akamwacha huyu mwamba na kuondoka hili eneo. Samuel baada ya kuweza kurudi nyumbani siku hii ya leo akaanza kusikiliza tepu ambazo zilikuwa zimerekodiwa na huyu bibie Stellar. Na huyu mwamba kipindi ambacho alikuwa anaendelea kuweza kusikiliza ile sauti ya bibie Stellar, e bwana, kama kawaida yake hapa akaanza kupata ndoto za Linacha, yani akaona kama vile yule bibie Stellar ameweza kuamka na kumwambia kwamba yeye ndiyo yule msichana ambaye alikuwa amelala, hivyo anahitaji aweze kuzunguka hili eneo lakini pia aweze kufurahi. Mwamba mawazo akaweza kumpeleka mbali zaidi. Hapa akaona kama vile yeye pamoja na bibi Stellar wakachukua gari moja ya kifahari ambayo ilikuwa inamilikiwa na jirani wa hili eneo ambaye naye alikuwa ameweza kulala kutokana na huu ugonjwa. Gari hili wakaweza kulitumia kuzunguka katika hiki kisiwa, lakini pia kufurahi sana siku hii ya leo, ambapo hapa mwamba akapata fursa ya kuweza kumpiga picha huyu bibie za kutosha, lakini kumbukumbu zake bwana ghafla zinaweza kuzimishwa baada ya wataalamu wa afya kuweza kufika kwenye hii nyumba, kitu ambacho kikamfanya mtaalamu wetu Samuel kuweza kukimbia na kwenda kujificha. Wataalamu hao wa afya baada ya kuweza kumwangalia huyu bibie wakagundua ya kwamba kwa sasa maendeleo yake yalikuwa si mabaya sana, kwani kuna uwezekano mkubwa wa yeye kuweza kuamka. Baada ya wale waungwana kuweza kuondoka wakati wa jioni, kipindi ambacho mwamba alikuwa yupo kwenye meza akijaribu kuweza kupata chakula, hapa naye akaanza kurekodi tepu moja moja, lakini pia akaanza kusikiliza tepu namba 2 ya huyu bibie ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Stellar. Bibie anasema ya kwamba hakika mimi ni mpweke sana, hata kama nikiwa nimechangamana na watu bado najihisi upweke, sababu ni mtu ambaye nimeweza kukua maisha peke yangu nikilelewa na mama pekee, sababu baba yangu aliweza kupoteza maisha kabla ya mimi kuweza kuzaliwa. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba ninachofahamu ya kwamba baba yangu hakuweza kupoteza maisha na bado anaishi. Hii ni siri ambayo watu wengi hawakuhitaji niweze kuifahamu, lakini kwa sasa ninatambua hilo jambo na kitu hiki kimenifanya kuweza kujisikia mpweke sana. Mwamba baada ya kuweza kusikiliza hii tepu ya huyu bibie, naye akaamua kuweza kurekodi tepu yake nyingine na kuongea maneno ya kuweza kumtia moyo bibie Stellar. Lakini ndoto zake za Linacha zikaendelea kama kawaida. Hapa akaona kama vile yuko pamoja na bibie Stellar, na hapa huyu mwamba akamwambia bibie Stellar ya kwamba anajuta ni kwa nini ameweza kufika hili eneo, kwani ameweza kukwama kabisa kutokana na urembo aliokuwa nao huyu bibie. Lakini bibie Stellar akamwambia kwamba hakuna mtu aliyekulazimisha kufika hili eneo, hivyo unaweza ukaondoka muda wowote. Ebana, asubuhi na mapema baada ya kuweza kuamka, mtaalamu wetu Samuel akagundua ndani ya huu mji maji yameweza kukatika. Hivyo hapa akaanza harakati za kuweza kuhangaika huku na kule, akijaribu kuweza kutafuta ni sehemu gani ambapo anaweza akapata maji ya kunywa. Lakini mwamba baada ya kuweza kuhangaika huku na kule, hapa akagundua ya kwamba kiu alionayo hata kama akinywa maji haipotei hata kidogo. Hivyo akakumbuka yale maneno ambayo huyu bibi alikuwa ameweza kuyarekodi katika dayari yake ya kusema ya kwamba dalili ya kwanza ya huu ugonjwa ukiupata ni kwamba utakuwa na hamu ya kunywa maji kwa kiwango kikubwa, na hata kama ukinywa hayo maji kiu chako hakiwezi kikakata. Samuel aliweza kurudi mpaka nyumbani ambapo alipokuwepo amelala bibi Stellar, na hapa mwamba akaanza kuandika barua akijua kabisa kwamba muda sio mrefu naye ataupata huu ugonjwa kulala kama jinsi alivyolala bibi Stellar. Asubuhi na mapema Stellar anaamka na kujikokota mpaka katika upande wa sebule. Bwana anafanikiwa kumkuta mtaalamu wetu Samuel, naye kwa sasa akiwa amepata ule ugonjwa wa kulala. Bibi huyu baada ya kuweza kula chakula ambacho mtaalamu wetu Samuel alikuwa amekipika, hapa alivikuta vibarua ambavyo mtaalamu wetu Samuel alikuwa ameviandika, vibarua hivi ambavyo vilikuwa vinaelezea hisia alizokuwa nazo mtaalamu wetu juu ya huyu bibie, lakini pia alikuwa anamuomba msamaha kwa kuingia ndani ya hii nyumba na kuweza kumwangalia kipindi ambacho alikuwa amelala. Bibie baada ya kuweza kuisoma barua ya pili, nayo ikawa anazungumzia vile vile, mwamba anamwambia kwamba sijali, kwani katika maisha kila mtu ana tepu kama zile za kwake. Na bibie huyu akaweza kuchukua tepu ambazo huyu mwamba alikuwa amezirekodi. Tepu hizi zilikuwa zinazungumzia maisha ambayo mtaalamu wetu alikuwa anaishi, lakini pia yeye ni mtu wa aina gani. Hapa bibi huyu naye akaanza kuona kama zile ndoto za Linacha ambazo mtaalamu wetu alikuwa anaziona, ndoto za kuwa kama vile yuko pamoja na huyu mwamba akimuuliza maswali juu ya maisha yake halisi. Siku jinsi zilivyokuwa zinazidi kwenda, bwana, siku moja mtaalamu wetu Samuel aliweza kuamka kutoka kwenye ule ugonjwa wa usingizi. Hapa uso kwa uso akaweza kukutana na bibi Stellar, ambapo hapa akaweza kusalimiana, na kwa hili tabasamu ambalo bibi huyu alikuwa analionyesha Kwa huyu mtaalamu inamaanisha kabisa kwamba bana mtaalamu wetu Samuel ameweza kuokota dodo katika mtende, kwani hapa bibi ameweza kumkubali kuwa mpenzi wake. Lakini pia kwa sasa ugonjwa huu wa kulala ulikuwa tayari umeshaondoka hapa mjini, kwani hata wale watu ambao walikuwa wamelala ndani ya mabasi, lakini pia kanisani na hata mahotelini, nao waliweza kuamka na kuendelea na maisha yao kama kawaida. Ebana mwanangu wa nguvu, hapa ndio tunafika mwisho wa picha yetu, lakini kama umependa video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.